Asilimia kubwa ni Bongo Flava. Vitu vingine kwa kiasi kidogo sana.
By the way, kabla ya kuwa chambuzi, Mr. Pimbi ashafanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya burudani.
Yeah.
Na shout out sana kwako my brother, mpaka hatimaye umekuwa miongoni mwa wachambuzi ambao mnachambua muziki.
Thank you.
Mnawapa pressure sana wasanii.
Nikasema sio mbaya sana. Kwanza unajisikiaje kwa mwaka 2026 kwanza ulivyoingia? Kwako kwanza uliuchukuliaje for the first time unaingia mwaka pap?
Umekuwa ni mwaka wa mapinduzi makubwa sana kwa sababu hiki tunachokifanya kilikuwa kinadharaulika sana. Kwa hivyo sasa hivi heshima yake imeanza kuonekana. Watu wameanza kupay attention kwa hiki kitu ambacho tunakifanya, which is inatupa nguvu na inaonyesha kabisa kwamba kumbe watu mnaweza mkaanzisha vitu vyenu in proper way na mkavipeleka mjini na vikapokelewa. Umeona, kuleta agenda ama kuzua agenda kila mtu anaweza. Lakini hii ni agenda ambayo ina faida. Sio mtu ameenda sehemu amejisaidia kapigwa picha, hapana. Hii ni agenda ambayo ina faida kwa industry na ina faida kwa nchi.
Yeah.
Na ukiona imechukua nafasi kubwa sana inajadiliwa na watu, tafsiri ni kwamba tumekuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry. Yeah, unaona wasanii wanavyo react, wadau mbalimbali wanavyo react. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, sisi tunajivunia. Tutakuwa miongoni mwa watu ambao wamesaidia industry ya Bongo Flava kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Uwezo ukazungumzia mapinduzi ya Bongo Flava ukaacha kuzungumzia wachambuzi.
Hivi ilikuwaje kwaje, yani kilitokea nini mpaka mkaamua kuanza kuchambua? Kwa sababu tunaonaga mbele huko ndo watu wanachambua na wanasomea kabisa. Kibongobongo umesema kwamba kuanzisha agenda ni jambo moja na kuipeleka mjini ni jambo la pili. Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka mkaamua kuanzisha hivyo, kuanza kuchambua muziki?
Ndio, na nini kina miss kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kuna vitu vingi sana vilikuwa vina miss. Kwanza, video zetu zilikuwa hazina ubora. Wasanii wetu walikuwa ni waongo na mpaka kesho ni waongo. Video ameshoot kwa milioni 5, anakuja anasema hii video nimeshoot milioni 100.
Ndio.
Ukiangalia huoni hata milioni 10 ndani ya ile video. Kwa hiyo fake fake zilikuwa ni nyingi sana. Hata magari wanayotumia, maisha wanayoishi yalikuwa ni maisha ya kuongopa kiasi ambacho ilikuwa inawavuruga wasanii ambao ni upcoming wanaokuja. Mtu akija akifanya mziki haoni mafanikio. Umeelewa? Na ni haoni mafanikio na ngoma zake zina hit na zinafanya vizuri. Lakini still bado haoni mafanikio. Kwa hiyo wasanii walikuwa wanasababisha vijana wanaochipukia au wasanii wakubwa A-list, vijana wanaochipukia wanakata tamaa kwenye muziki. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekuja kusanua kwamba sio kweli. Gari alionalo Harmonize hiyo Range alinunua South Africa, akaileta akaipitishia huku, akaipitisha njia za chocho, kaileta hapa mjini, kaipumpupimpu, kaipiga makala na nini, kairekebisha, kaipiga rangi, kaipiga kila kitu. Wewe unaona Konde kanunua Range mpya.
Ndio.
Lakini uhalisia sio Range mpya. Umeelewa? Wanazinunua kwa bei rahisi na wana wao wanakuja sasa wanazirekebisha gari ionekane mpya. Kwa hiyo hivyo vitu watu walikuwa hawajui.
Yeah.
Yes, lakini watu walikuwa wanaona, let's say unakuta Harmonize labda, natolea tu Harmonize. So yeah, actually wasanii wengi, Rayvanny na wasanii wengine kibao. Unawaona wana magari matano 10, lakini maskini ya Mungu kumbe wana mikopo inawasumbua. Unaona wanaishi kwenye majumba makubwa, wana mikopo inawasumbua.
Yeah.
Yeah, tuliona mpaka kuna benki ilikuja public ikatangaza inamdai Harmonize. Sasa hiyo ni benki ambayo imekuja public. Tafsiri ni kwamba zipo taasisi ama benki zingine hazijaja public. Na wasanii wengine wanadaiwa lakini benki hazijaja public. Inawezekana wanadaiwa na matajiri kibao, lakini hao watu hawajaja public. Kwa sasa ukiangalia kuna maisha fulani wanayafeki ambayo yanawaumiza hawa wasanii wanaokuja. Kwa sababu wao hawajafikia ile stage ya kuanza kukopa kuaminiwa. Wao wasanii wako katika hatua ambayo taasisi zinawaamini kwa kukopesha, wafanyabiashara wakubwa wanawaamini Kuwakopesha. Kwa hiyo wanawapasua kichwa, mtu anaona ni mafanikio yao, lakini kumbe ni mkopo. Of course tuna appreciate hata hiyo hatua ya wewe kufikia hatua unakopeshwa taasisi na kuamini ni hatua kubwa sana. We appreciate that. Lakini lazima uhalisia uzungumzwe.
Ndio. Harmonize kakukosea nini? Maana nimeona kwenye kuchambua kwako kwingi Harmonize lazima umuhusishe kwenye videos, kwenye kila kitu Harmonize lazima anakuwaga wa kwanza.
Mbona usemi Harmonize alinifurahisha nini wakati namsifia?
Nimeona kwa sababu makosa mengi kuliko alokufurahisha.
Of course sasa hivi amekuwa na mistake nyingi sana. Angalia hata muziki wake. Haupo kama ilivyokuwa awali. Harmonize anaweza kamaliza siku mbili ana video ina views 300,000.
Siku mbili, msanii mkubwa.
Siku mbili. Na licha achilia mbali msanii mkubwa. Sio kawaida ya Harmonize, hatujamzoea huko. Tumemzoea siku mbili ana milioni 3, 4, 5. Lakini anamaliza siku mbili ana views 300,000. Mpaka jana mimi naangalia na post alikuwa na views 300,000 kama na 40 kitu. Si umeelewa? So ukiangalia hapo unaona Harmonize anaporomoka, badala ya kupiga hatua kwenda mbele, anapiga hatua anarudi nyuma. Wewe mara ya mwisho kumuona Harmonize anafanya show ya kimataifa ni lini? Acha kuniambia East Africa. East Africa sio kimataifa. Achana na masuala ya Elmando. Alikuja kutetea kwamba Burundi nayo ni kimataifa.
Ndio.
Yaani unataka kutusababisha mtu anayefanya show Nigeria umfananishe na mtu ambaye amefanya show Burundi. Sio kweli. Yeah, sio kweli.
Inasemekana kwamba mnaokota sana kwa hawa ambao mnawachambua hasa kwa positive. Yaani nyinyi wachambuzi sasa hivi mmejikita hasa kwenye kutengeneza maokoto yenu au njia zenu. Kwa mfano mzuri naweza kusema Suma Mnazaleti ni aina ya wasanii ambao wao pia walishawahi kuimba, lakini hivi sasa pia amekuwa mchambuzi.
Mnalipwa.
Ukiangalia kwamba unachambua sehemu ambapo ulipotoka, manake pia wewe ulifeli. Lakini nikirudi nyuma pia kuhusu pia Harmonize, Mr Pimbi ulikuwa close sana na Harmonize.
Yeah.
Inasemekana hivyo kwamba katikati baada ya kuzuia kuokotesha ni kama vile sasa ukasema bwana ngoja nichague upande, ukawa pia karibu na Rayvanny pia tunaona. So mmekuwa kama watu ambao hamna misimamo, hamna kile cha kufanya, nyinyi mnafanya kwa ajili ya kuweza kuokota tu kwanza.
Unajua kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba msanii unakuwa naye close wakati unamsifia. Ukiwa unaanza kucriticize, kuonyesha madhaifu yake, anapunguza ule ukaribu na wewe. Sasa kama ulikuwa karibu na mimi wakati mimi nakusifia na unafanya vizuri, why usiwe karibu na mimi wakati pia na kukosoa ambapo hufanyi vizuri? Sio, umeelewa? Sio masuala ya maokoto sijui nini. Watu wanasema sijui mnaokoteshwa sijui nini. Kuokoteshwa sio kubaya. Sio, umeelewa? Wewe saizi hapa umeajiriwa. Mkurugenzi wa hichi kituo akisikia umefanya interview nzuri, afu akakwambia kuna bahasha yako. Akakwambia kuna bahasha yako hii hapa, leo umefanya vizuri. Unafikiri wewe binafsi unajisikiaje? Anakupa motisha. Kwa hiyo ile sio kwamba umepewa rushwa. Hapana. Ni umefanya vizuri, mtu anakupongeza.
Maokoto.
Na mara nyingi tumekuwa tunapongezwa na wasanii. Kuna wakati unaweza ukapiga fakti kwa msanii akapenda akafurahi namna ambavyo umechambua, umezungumza engo na kugusa engo ambazo yeye hakuwahi kuzifikiria. Lakini wewe umezifikiria na kuziona na umezigusa. Anafurahishwa, anakupa pesa. Hiyo sio mbaya, wala sio rushwa.
Mnaokoteshwa.
Sio mbaya kuokoteshwa.
Kwenye hilo la Suma Mnazaleti kwanza unaliekaje kwanza? Yule unachambua wasanii ambaye wewe pia ulikuwa kwenye huko huko ulipotoka. Maana yake unachambua kitu ambacho wewe pia umefeli.
Kwanza industry inahitaji watu kama kina Suma. Nikwambie tu. Inahitaji watu kama kina Suma kwa sababu wameufanya muziki kwenye hali zote. Wameufanya muziki kwenye level ya chini, wameufanya muziki kwenye level ya kati, wameufanya muziki kwenye level ya juu kabisa. Watu kama kina Suma wanahitajika kwenye industry waje wachambue kwa sababu wanaijua industry vizuri. Wanaosema amefeli, music is not about failing. Music is about time.
Kwamba muda wake umemalizika.
It's about time. Leo Dully Sykes utaniambia amefeli. Juma Nature utaniambia amefeli.
Hapana.
Chege utaniambia amefeli.
Sasa hawa hizo level ambazo unazozitaja zinafanana na Suma.
Kila mtu ana level yake. Can't be the same. Kila mtu ana level yake. Kila mtu, mimi hapa Mr. Pimbi nina level yangu. Huwezi kunifananisha na Baba Levo, huwezi kunifananisha na Mwijaku, huwezi kunifananisha na Elimando. Kila mtu. Ukiangalia maisha ya Pimbi na maisha ya Elimando na ya Suma Mnazaleti, wote wachambuzi. Lakini tumezidiana maisha.
Tumezidiana stage pia. Utakuta Suma na followers 100,000 na kitu, mimi na followers 200,000 na kitu, kuna mwingine ana followers milioni. So hatuwezi kuwa sawa. Mimi nimependa namna ambavyo Suma ameamua kuchange, kuona kwamba okay, muziki mimi umenitupa mkono, lakini bado kuna engo ambayo naweza nikatembea nayo kupitia muziki huu. Kwa hiyo Suma anachokifanya bado anaendelea kuishi katika muziki. Bado anaendelea kufanya kile kitu ambacho anahitajika kufanya kwenye muziki na anapush muziki, which is ni kitu ambacho kwangu mimi naona ni kitu kizuri, kwa sababu kwenye muziki huwezi ukaimba vizuri maisha yako yote. Na yupo ambaye anakuja kwenye muziki anatoa hiti moja tu na hasikiki tena. Haitafsiri kwamba huyu sio mwanamuziki tena eti kwa sababu ametoa hiti moja. Haitafsiri kwamba huyu hakufanya.